Bwana Yesu asifiwe. Nataka kukusalimia katika jina la Yesu. Ni matumaini yangu ya kwamba Mungu amekuwa pamoja na wewe, amekulinda wiki nzima. And here we are again, ready to hear the word of God. I know that the Lord has been good to you. I know that the Lord has protected you. And I also know that you have taken care of yourself. Remember, as we said last Sunday, that we need to take care of ourselves. We need to do what we are required to do so that we may stay safe and so that also our people may stay safe. So let me welcome you again this morning. It's a beautiful day that God has given us. We are ready to hear the word of God. We are ready to hear another story about Jesus. And it is my prayer that you are attentive so that God can speak to us. So ningependa tuombe, alafu tuanze na Mungu atatubariki. Tunaomba. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru na tunasema ni asante kwa sababu ya siku njema ambayo Mungu wetu umetupa Bwana kukusanyika mbele zako Bwana kusikia neno lako. Unasema kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake, lakini kwa kile neno ambalo linatoka katika kinywa chako Bwana. Naomba kwamba Bwana siku ile utatunenea, utatubariki na utakuwa pamoja nasi. Utabariki watoto wetu, utakuwa na wao na pamoja na wao, utafungua macho yao na masikio yao wakuone na wasikie sauti yako siku ya leo. Nami Baba nitumie kama chombo niweze kunena yaliyo mapenzi yako. Nimeomba nikiamini katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Amen. Once again, I want to welcome you so that we can hear the word of God. I know that you can remember what we learned last Sunday. Wale ambao hawakuweza kusikiliza ama hawakuweza kufuatilia vile tulikuwa tunasoma ama tunajifundisha kuhusu uoga. Na tukasema siku moja Yesu na wanafunzi wake walikuwa wanavuka bahari kutoka upande mmoja hadi upande mwingine, na wakiwa katikati pale kukawa na dhoruba. Na ile dhoruba ikafanya wanafunzi waogope, ikafanya wanafunzi wakose imani kwa Yesu. Walipoenda kumuita wakawa walikuwa wamekasirika, maana Yesu ni kama hakuwa anajali ya kwamba wako katika shida. Lakini wakati Yesu aliamka akaambia upepo ukome, akaambia mawimbi yakome, na wakawa na imani katika Yesu. Na kwa hivyo leo ningependa tu tuendelee mahali ambapo tuliachia, na tuone ya kwamba wakati ambapo watu wanaogopa, wakati ambapo mtu anaogopa, mara mingi huwa anajiwazia mambo yake mwenyewe. Ama in other words, when you are fearful, you just think about yourself. You don't care about other people. You are only thinking of how you can save yourself and you don't care about other people. Lakini Yesu alikuwa anaishi na watu kama hao ambao walikuwa wanajiona wao wenyewe, hawakuwa wanajali kuhusu masilahi ya watu wengine, hawakuwa wanajali kuhusu vile watu wengine wanasikia. And because of that, leo tutajifundisha what did Jesus teach? Yesu alifundisha nini kuhusu kujali maslahi ya watu wengine? And you're going to hear the word of God, and it's a story that all of us know. And I know that as we go through this story, Mungu atakusaidia uweze kuelewa kile ambacho ninataka tujifundishe kitu ya leo. Kichwa chetu siku ya leo is that Jesus tells us to love our neighbors. Jesus tells us to love our neighbors. Our Bible reading today comes from the book of Luke chapter 10 verse 25 to verse 37. Luke chapter 10 verse 25 to verse 37. Maybe I would start by asking you, who is a neighbor? Who is a neighbor? I know you tell me that a neighbor is someone who lives next to me. Maybe tunaishi kwa plot moja, ama anaishi kwa plot iko karibu na yetu, ama anaishi kwa hiyo nyumba iko karibu na yetu. Na unaniambia huyo ndiye jirani wetu. Lakini Yesu alipokuwa anafunza alituonyesha ya kwamba jirani yako sio huyo mtu tu ambaye anaishi karibu na wewe. Jirani yako ni zaidi ya hayo. Na ni kama vile nimesema ni kwamba Yesu alikuwa anaishi na watu ambao hawako wanajali maslahi ya watu wengine. And so he taught people how to live and take care of other people's feelings and other people's needs, even if they are not our immediate neighbors. And so the book of Luke chapter 10 verse 25 to verse 37, I want to read na nataka usikilize vizuri as we read together. Luke chapter 10 from verse 35 inasema hivi. On one occasion, an expert in the law stood up to test Jesus.
Teacher, he asked, what must I do to inherit eternal life? What is written in the law? He replied, how do you read it? He answered, love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your strength and with all your mind, and love your neighbor as yourself. You have answered correctly, Jesus replied. Do this and you will live. But he wanted to justify himself, so he asked Jesus, and who is my neighbor? And in reply, Jesus said, a man was going down from Jerusalem to Jericho when he fell into the hands of robbers. They stripped him of his clothes, beat him, and went away, leaving him half dead. A priest happened to go down the same road, and when he saw the man, he passed by on the other side. So too, a Levite, when he came to the place and saw him, passed by on the other side. But a Samaritan, as he traveled, came where the man was, and when he saw him, he took pity on him. He went to him and took and bandaged his wounds, pouring on oil and wine. Then he put the man in his own donkey, brought him to an inn, and took care of him. The next day, he took out 2 silver coins and gave them to the innkeeper. Look after him, he said, and when I return, I will reimburse you for any extra expense you may have. Verse 36. Which of these three do you think was a neighbor to the man who fell into the hands of robbers? The expert in the law said, the one who had mercy on him. Jesus told him, go and do likewise. Praise the Lord. Now, mahali ambapo tumesoma, it is the story of Jesus. Na hii story Yesu alipea mtu ambaye alikuwa ni lawyer. He was an expert in law. Alikuwa amesoma mambo sana sana ya sheria, sheria za Musa. Na alikuwa amejua vile ambavyo Mungu alikuwa ameamuru nani? Alikuwa ameamuru Musa. Siku hii akakuja kwa Yesu. He wanted to trick Jesus with very hard questions. So akakuja akauliza Yesu, Jesus, what should I do to inherit the eternal life? Na Yesu hakumjibu. Akamuuliza, wewe kwa sababu unasoma sheria inasema nini? Akasema sheria inasema ya kwamba nimpende Mungu kwa roho yangu yote, kwa moyo wangu wote na kwa nguvu zangu zote, na zaidi ya hayo nipende jirani yangu. Yesu akamwambia umejibu vizuri. Lakini mtu akaendelea akauliza Yesu, je, Yesu, nataka kujua jirani yangu ni nani? Alikuwa anataka tu Yesu amjibu, lakini Yesu hakujibu hivyo, akamwambia nataka kukupa story. Na hii story is about a particular man. And this man was a Jew. Jews ni watu ambao walikuwa wanaamini Mungu na walikuwa wanaamini katika the 10 Commandments, the commandments of God. So this man, the Bible, mahali tumesoma inasema that alikuwa anatoka mahali palikuwa anaitwa Jerusalem akielekea Jericho. Na Jericho was not so near Jerusalem. It was about 25 kilometers. So this man alikuwa ametoka Jerusalem, alikuwa na travel a distance of 25 kilometers through the desert towards Jericho. The road that was passing was very rough. It was also very rocky and dry because it was the desert. And of course tunajua kwamba in the desert hakuna watu wengi wanaishi pale, kwa sababu hakuna watu ambao wanaishi mahali kama pale. Kwa hivyo alipokuwa anatembea barabarani hakukuwa na watu wamejenga, hakuwa anakutana na watu. And so during those days kuna wezi ambao walikuwa wanapiga watu na kuwaibia wakati ambapo wanasafiri katika barabara ile. Na kwa bahati mbaya huyu mtu akawa ni mmoja ambao alishikwa, akapigwa, akanyang'anywa vitu vyake na akaachwa pale karibu anakufa. I was trying to imagine vile alikuwa anatoka damu, vile ambavyo nguo zake zilikuwa zimeraruriwa, vile ambavyo mzigo wake ulikuwa umeibiwa, akawa hana mtu wa kumsaidia, alikuwa peke yake, akawa ameachwa pale, ni jangwani, kuna joto, anatokwa na damu, and so he was almost dying. But Biblia inasema ya kwamba kwa bahati nzuri kukapita mtu mmoja. And this man was a priest. Do you know who a priest is? A priest ni yule mtu ambaye alikuwa anakaa kama pasta siku hizo. Yeye alikuwa anaenda katika hekalu, Anatoa dhabihu, anatoa sadaka, na wewe kama watu walikuwa wanaenda kuomba, yeye ndiye alikuwa anaenda anaomba. So huyu ni mtu ambaye alikuwa anajua Mungu, alikuwa anafaa kuwa na huruma, na akawa anapita pale. Alipokuwa anapita, akapata na huyu mtu amepigwa, ameumia, amelala pale. I'm imagining hata alikuwa hajisikii. Ule mtu akaenda pale akamwangalia, akamwangalia, akamwangalia. Wewe unaweza fikiria alikuwa anafaa kufanya nini? Kumbuka huyu mtu ni Jew na mwenye ameumia ni Jew. Akamwangalia, mimi naona alijiuliza maswali mingi, akajua sasa huyu ni nani? Amepigwa akienda wapi? Labda akasema, mimi niko na haraka ukaenda kanisani, wacha mimi niende kwa hekalu. Huyu wachana yeye. Akapita akaenda. Kukaa pale kukakuja mtu mwingine. Huyu mtu na yeye pia alikuwa anajua Mungu because he was a Levite. Levite alikuwa ni msaidizi wa priest. Hawa ni watu ambao pale hekaluni walikuwa wanasaidiana na nani? Na hukuhani or the priest. Na yeye akakuja pale, ako na mbio zake. Kufika pale akaangalia, akaona kuna mtu ameumia, anatoka damu, amezirai pale hata hajisikii. Vidonda ako navyo, damu inatoka. Unatarajia angefaa kufanya nini? Alimwangalia tu. Na yeye pia naona alikuwa na maswali mingi. Sasa huyu na yeye ni nani? Ametoka wapi? Alipigwa akienda wapi? Mimi naenda kanisani, mimi niko na mbio. Akapita akamwacha. Praise the Lord. So the priest and the Levite, they never helped this man. He was from Jerusalem. And I'm also imagining ya kwamba the Jew, I mean the Levite and the priest was also from Jerusalem. Walikuwa nafaa kumsaidia, maana alikuwa ni jirani yao, alikuwa ametoka katika mji wao, alikuwa ni mtu wa kabila yao, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na shida. Hawa walikuwa ni watu wa Mungu, walikuwa nafaa kumsaidia. Lakini Yesu akapeana mfano akasema hawa watu hawakumsaidia, walimwacha wakaenda. Praise God. Ako pale sasa, huyu mtu ameumia. Sasa atafanya nini? Nani atamsaidia? Ama atakufa tu? Alipokuwa tu pale anaumia, hana mtu akumsaidia. Levite ameenda, Jew ameenda, pakapita mtu mwingine ambaye Biblia inamuita a Samaritan. And you know Samaritans were people that were not from Jerusalem. They were also not Jews. They were from an inferior clan, an inferior tribe ambayo the Jews walikuwa wanawadharau. Samaritans and the Jews could not eat together. Hawange fellowship pamoja, hawangekula pamoja, hawangesaidiana. In fact, kama wangepatana walikuwa wanapitana tu. Na kwa hivyo huyu Samaritan naye akapita, alikuwa na punda wake, alikuwa na mizigo yake, yeye alikuwa anapita tu. Alipokuwa anapita pale, akaangalia huyu mtu, akaangalia, kumwangalia akaona, this is a Jew, lakini ameumia. Akaangalia vidonda, akajaribu kumwangalia, akaona ameumia, hana nguo, hana viatu, hana kitu, ameibiwa. Na kuangalia pande na pande, haoni mtu. Wewe kama ingekuwa ni wewe, huyu ni adui yako, ungefanya nini? Mimi labda naona wewe ungempita tu, kwa sababu huyu ni mtu ambaye unamdharau. Huyu ni si mtu wa kabila yako, sio mtu wa kutoka kwenu, ungepita tu na uende zako. But listen to what the Bible says. Biblia inasema ya kwamba huyu mtu ambaye ni Samaritan alipofika pale akaangalia, moyo wake ukajaa na huruma. Moyo wake ukamwangalia akajaa na huruma. Akasema lazima nimsaidie. Hata kama mtu sio wa kabila yetu, lazima nimsaidie. So Biblia inasema kwamba alienda pale, akachukua mafuta, akachukua wine, akapaka huyu mtu. Siku hizo wine na mafuta ilikuwa ni dawa, ilikuwa inapakwa kwa vidonda ndio mtu asipate infection. Akaenda pale akashika huyu mtu akampaka mafuta vizuri, akosha vidonda vyake. Kumbuka huyu mtu si mtu wa kabila yake, kumbuka huyu mtu si rafiki yake, lakini akamwosha vizuri, akaosha, akampaka mafuta vizuri, na akasema atamwacha pale. Akambeba, na alikuwa ni mwanaume, alikuwa na nguvu, akambeba akamwekelea katika punda wake. You know, huyu mtu alikuwa ameumia, kwa hivyo hangejitembeza. Huyu mtu ilibidi ambebe. Imagine akaistruggle kumwekelea kwa punda, na huyu sio mtu wa kabila yake, huyu si rafiki yake. Akamsaidia, akamwekelea wapi? Juu ya punda. Alafu hakumwacha pale, akambeba akampeleka kwa hoteli.
or in an inn or a restaurant. Alipofika pale akapata mwenye hoteli, akamwambia hapa kuna mtu ambaye ameumia, amepigwa na wezi na nimemwokota pale kwa barabara, na mimi nataka umchunge. Akaingia kwa mfuko wake akatoa pesa. Biblia inasema alitoa 3 silver coins akapea mwenye hoteli, akamwambia pesa hizi ninakupea. Huyu mtu atakapoamka umpatie dawa, umpatie chakula, umpatie mavazi, make sure that is comfortable, alale hapa mpaka atakapopona arudi kwao. Na zile pesa ambazo atakuwa ametumia, nitakapotia pita njia hii nitakupatia pesa hizo. Bwana asifiwe. Just look at that. Yule mtu ambaye anaitwa Samaritan alikuwa amedharauliwa, alikuwa hata hakuna mtu hata angemsaidia kwa sababu he was not a Jew, lakini roho yake ilijawa na upendo, ilijawa na huruma. Na kwa hivyo alipopata mtu Jew ambaye ameumia, hakumwacha akasema huyu ni adui wangu. Alikuwa na huruma, akamchukua, akamsaidia. Na imagine hata hakumwitisha pesa, hakumwambia wewe kwa sababu wewe nimekusaidia na wewe jilipie, ama hakumpaka vidonda akamwacha. Alienda akamweka kwa hoteli na akasema achungwe mpaka nitakaporudi. Yesu alipomaliza kupeana hadithi hiyo, akauliza huyu mtu, wewe sasa nataka uniambie, katikati ya hawa watu watatu ni nani ambaye ni jirani mwema? Huyu mtu akajibu yes. Yesu akamwambia, of course jirani mwema ni huyu mtu ambaye, huyu Msamaria ambaye aliweza kusaidia huyu mtu ambaye alikuwa ameumia. Naye Yesu akamwambia, ninataka uende ufanye vivyo hivyo ambavyo umesema. Bwana asifiwe. Now, what do we read or what do we understand from this story? Tunajifundisha nini kuhusu hadithi hii ambayo Yesu alitupea? Na wakati kama huu ambapo mambo ni magumu, tunajifundisha nini? Kwa sababu saa hii kweli mambo ni magumu. Watu hawaendi shuleni, wazazi wetu hawaendi kazini, watu wetu wengine hata nyumba zao hazijalipwa na ni mwisho wa mwezi. Watu wanalala njaa, hawana chakula. Tunajifundisha nini kuhusu hadithi hii? Ni vipi ambavyo Yesu alikuwa anataka kutufundisha? Yesu alikuwa anataka kutufundisha ya kwamba we should always think of how other people feel. Tusijifikire sisi wenyewe. Look at the Levite and the priest. Walipofika pale wako na mtu ambaye ameumia, hawakujali vile ambavyo anaumia, hawakujali uchungu alikuwa anasikia, hawakujali mambo yake, walijijali tu wenyewe. Labda waliona vile ambavyo walikuwa ni wasafi na wakishika mtu ako na uchafu na damu watakuwa wachafu. Labda waliona vile ambavyo walikuwa wamechelewa kwenda kwa hekalu. They did not care about this man's feeling. The thieves that attacked this man, they were heartless. They were not caring about this man's feeling. Hawakuwa wanajali ya kwamba ameumia. Lakini Yesu alipokuwa anapeana hadithi hii, alikuwa anatufundisha kwamba we should think about other people. We should think about what other people feel. We should not be selfish, because when we think about ourselves only, then you are selfish. Unapojifikiria wewe mwenyewe, haujali kuhusu watu wengine, haujali kuhusu maisha yao, then you become selfish. But Jesus is reminding us that we should think about other people. People who are not from our tribe. Watu ambao sio wa kabila yetu, watu ambao sio majirani yetu, watu ambao sio wa kanisa yetu, watu ambao hatuendi kanisani pamoja, watu ambao hatuendi shuleni pamoja. Those are the people that we should think about. Praise the Lord. When we think about others, then their feelings become important. Unapofikiria kuhusu mtu mwingine, vile ambavyo wanasikia inakuwa ni ya muhimu sana kwako. If you care about me, you'll be concerned about my feelings. If you care about another person, their feelings become important. But when you don't think about them, then you are selfish. Na siku leo ningependa tujiulize, kama sisi ingekuwa ni sisi, tupate mtu ambaye ameumia, tungefanya nini? Huyu mtu sio wa kabila yetu, huyu mtu hatumjui, huyu mtu si jirani yetu, hatukai pamoja na yeye, tungefanya nini? Je, ungefanya kama Levite ambaye alipita tu? Je, ungepita tu kama priest ambaye alipita tu, ama ungefanya kama Samaritan? Hebu fikiria. Na nikawa ninafikiria wakati huu wa coronavirus, ni vipi ambavyo Mungu anataka tuwe good neighbors to other people? How can we be good neighbors? How can we be good Samaritans?
How can we show love and mercy to other people? I want you to think of how that small thing you can do to help another person. For example, kuna watu ambao hawana chakula. Je, ni vipi ambavyo unaweza saidia? Do you know kile ambacho chakula kidogo kiko kwenu unaweza share with your neighbor ambaye hana chakula? Yale mavazi uko nayo mengi, hata nguo zingine hauvai. You can be a good neighbor by donating the same, the clothes to wale watoto ambao hawana nini, hawana mavazi. You are becoming a good neighbor. This time of coronavirus, tumesikia kwamba kuna watu wengine wako hospitalini, hao watu ni wagonjwa. We can be good Samaritans by taking time to pray for them. Unapoamka asubuhi, unawaombea, unaambia Mungu wakumbuke, uwaponye. That way we are showing concern to the people that you don't know. Praise the Lord. What else can we do? Can you think of another thing that you can do that will prove that you are a good neighbor, you are a good Samaritan? Praise the Lord. Labda hapo kwenu kuna chokora wanalala hapo karibu na kwenu, na wewe ukipita tu unaitanga tu chokora mapipa. Ukiwaona tu unawatusi. Imagine you're not doing the right thing, kwa sababu mtu huyu hana chakula, hana mavazi, hana mahali pa kuishi. But you can become a good neighbor by giving those people some food. When you give food to them, when you give something to them, then you are becoming a good neighbor. Bwana asifiwe. Na mimi nataka tu kukuuliza, are you a good neighbor at this time? Labda unaenda kucheza na marafiki zako, wanakwambia imagine hata hatujakunywa chai kwetu, imagine hata jana usiku hatukula, wewe unafanya nini? Na labda kwenu mlikula jana mpaka mkabakisha. Are you taking a step of maybe talking to your parents and telling them, you know what, hapa jirani wetu hawana chakula, hata waliniambia hata chai kunywa asubuhi, so that you are able to share with them. If you do like that, then you are going to be good neighbors. Praise the Lord. As I conclude, I want us to briefly look at a memory verse today. And our memory verse is coming from the same book that you have read, Mark chapter 10, verse 27. It's a very simple memory verse. So I want you to repeat after me and say, Luke chapter 10, verse 27. It says, love your neighbor as yourself. Mark chapter 10, Luke chapter 10, verse 27. It says, love your neighbor as yourself. Yes, love your neighbor as yourself. Who is your neighbor? Your neighbor is anyone who is in need. A neighbor is anyone who needs your help. It doesn't need to be your friend. It doesn't need to be somebody who is immediate neighbor hapo kwenu. It can be anybody who is in need. This week, can you obey that memory verse that we should love our neighbor as yourself? Jesus has given us an example of the kind of a people that we need to be. We don't need to be like Levites, we don't need to be like the priest, but we need to be like the Good Samaritan who helped even in the time that people were passing by the person that was injured. Wiki hii I want to challenge you. Can you aspire? Ebu omba Mungu akusaidie ya kwamba wiki hii upatie mtu chakula. Wiki hii ushiriki mtu na kingine, kile uko nacho kidogo, share with somebody else. Wiki hii take time to pray for the people that are sick. You may not know them, but they are suffering. They are in Kenya, they are in Africa, they are in the whole world. Take time to pray. As you pray for food, as you pray to go to bed, take time to pray for those people. Ukifanya hivyo, then you shall have obeyed the commandment that Jesus said, love your neighbor as yourself. And now I want us to pray. And as we pray, nataka tuombe Mungu. Tuambie Mungu atusaidie. Najua sio rahisi, maana saa zingine tunajijali sisi wenyewe tu. Ukiona mtu ako na shida, unaona anakusumbua. Ukipata mtu ako na shida, unampita tu na unaenda ukicheka. But I want us this week to pray. Tuombe Mungu ya kwamba atusaidie, atupe roho ya huruma ya kuombea watu wengine na kuwasaidia. Funga macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tumesikia neno lako. Na Mungu wetu umenisaidia kuongelesha watoto ambao wananiona na hata watu wengine ambao wananisikiliza asubuhi ya leo. Baba, naomba katika jina la Yesu utusaidie ya kwamba Bwana, wiki hii we shall be good neighbors, we shall be good Samaritans. Tunajua kwamba kuna watu wengi ambao ni wagonjwa, wengine wako na coronavirus, wako hospitalini, wengine wako in isolation, Wengine Bwana wako in quarantine, wengine Bwana wako na shida mingi. Bwana, tunaomba kwamba uwakumbuke asubuhi ya leo. Hata majirani wetu pale nyumbani, kuna wale ambao Bwana hawana chakula, wengine Bwana hawana mavazi. Mungu, tunaomba kwamba utatusaidia kuwa na moyo wa huruma ili tuweze kuwasaidia, tuweze kuwasupport and you are able to share what we have with them. Bwana, tunaombea asubuhi ya leo ya kwamba Bwana utaponya wale ambao ni wagonjwa katika jina la Yesu. Utasaidia wale ambao hawana chakula. Mungu wetu, tume malaika wako awapatie chakula, awapatie kile ambacho wanahitaji katika jina la Yesu. Bwana, naombea watoto wote asubuhi ya leo ambao wananisikiliza, ambao wananiona, ya kwamba Mungu utawahifadhi katika neno lako. Wanapoendelea kukaa nyumbani, ninaomba ya kwamba Mungu wetu na Baba yetu utawahifadhi mpaka wakati ambapo mambo hii itaisha. Tuendelee kushiriki pamoja, tuendelee kuomba pamoja, tuendelee kuimba pamoja sababu ya utukufu wa jina lako litakatifu. Bwana, kaa nasi sasa na milele daima. Tunakupenda na tunashukuru na tunakushukuru. Maana tumeomba tukiamini katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba na tumeshukuru. Na kila mtu anasema amen, amen. Thank you so much for listening to me. Ninakupenda sana. May God continue to protect you. Tuendelee kujichunga, tukae nyumbani, tuchunge watoto wetu, tuchunge watu wetu, because God has a purpose for you. I love you so much. God bless you and have a blessed week. Thank you very much. Amen.